So kwa watu ambao wamefanya kwa hii ward ya isolation, tumeona kwamba wanaripoti cases za elevated stress kazini na pia nyumbani. Wakenya ambao wanaishi karibu nao ama wanaishi pamoja na wao wanawabagua wafanyikazi wenyewe na familia zao to the level kwamba wao wenyewe wanaona kwamba hili janga la corona ni kama wameachiwa walibebe kwa mabega yao peke yao. So ndio tuliona kwamba ni vizuri tu wa support, to encourage na tuwapatie the psychological interventions ambazo wanahitaji ili waweze kufanya kazi yao bila stress ambayo wamekuwa nayo. Jambo la kwanza ningependa kushauri Wakenya kwamba ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao utakuwa na sisi kwa muda na umekuja na certain social, economic and even psychological impacts, na tujitayarishe kwa hizi impacts ambazo zitakuwa nasi kwa muda mrefu. Jambo la muhimu ni kwamba tujue kwamba anxiety na worry ambayo ilianza wakati hii corona ilianza ni jambo la kawaida. Lakini wakati unaona kwamba imefika mahali kwamba symptoms ambazo unasikia zimeongezeka zaidi hivi kwamba pengine hupati usingizi vizuri ama umeshindwa kula ama una moods ambazo ziko chini, naomba usiweze kukaa nyumbani na hii shida, kwa sababu kwa watu wengine ambao hawatabahatika wataenda to the point of developing depression na PTSD na magonjwa kama hayo. So waajiri ambao wanajua kwamba wako katika hali ya ku lay off their workers, the process iwe humane, the process itumie mbinu ambazo zinamtayarisha yule mfanyikazi wako kisaikolojia, jinsi atakavyo cope na ugumu wa kimaisha na wa kimawazo ambao atakumbana nao wakati akiingia katika the jobless market. Kwa hivyo kama we ni mwajiri na unaona kwamba itabidi utawaachisha kazi wafanyikazi wako, jaribu sana kwanza uengage wanasaikolojia, na sisi tuko na wengi hapa na tunaweza ku provide nao ili waweze kutoa ushauri nasaha kwa hawa wafanyikazi wako kabla hawajapata ile news kwamba they will be laid off.
So my name is Robinson Kipsut. I'm a clinician at the COVID Center, isolation unit at the PGH. Our lives has been turned upside down because when you go home, you are supposed to isolate yourself from your family. The routine things that we normally do every other day that we used to do, we don't do them anymore because you don't greet your family, you don't greet your children. You go and take a bath in the evening, and then to avoid any suspicion of anything from infections from COVID, you avoid meeting your family or physically. Yeah, so this issue, this activity that we are doing today, it really helps us to stop focusing on the problems maybe that we have and the challenges that we have. So when we run around, at least, you become, your mind goes out of the work that you do. Initially, they were very shocked, because initially they would not believe why we are doing this. They were discouraging me from working at the COVID center. But being the work that I'm trained to do in helping people around, that's what I should do. I think it should be a calling.
My name is Florence Basweti, the public health officer in charge of the hospital. For all the members who have been here, who are here, and those who are on Friday, I think it is a relief. It's a physical encounter which is going to relieve us quite a number of stress, of handling an emerging case, the disease, which is COVID-19. It have not been easy, but I think so far so good, because quite a number of patients who have been in this unit have recovered and they have gone home, and we hope that the remaining Will get well and will go back to their families. Maybe what I could request is that for those who are thinking that they can stigmatize the health workers or the affected or the infected, I think that is not the right direction to go, because we are all fighting this so that we can be able to overcome.
My name is Agatha Mumo. I'm a counseling psychologist. This is a very important activity for them. Number one, because of their psychological well-being. You realize that the stigma is really high and they are really going through very many challenges that they need support. Sometimes they are not even able to relate well among themselves because of that pressure that comes when you're going through stress. So this is a very important activity for them because it's going to help them to unwind. It's going to help them to calm down. It's going to help them to have group cohesion, and therefore the quality of whatever they do and the services that they will offer to the patient will be of a higher level, of a higher quality, because they'll be relaxed. So this is a call even to all other hospitals around the country, in many other counties, that they bring together psychologists, they take the medics and the non-staff through these activities. It's a very good way of expressing yourself.